Bwana wetu Yesu Kristo ameliwekea kanisa namna mbalimbali za na nguvu ya kimungu. Namna hizo tunazitambua kama sakramenti za kanisa. Bila shaka mnajua ziko 10, eti kweli? Ngapi? Ziko 7, yaani ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu, kitubio, mpako wa wagonjwa, daraja takatifu na ndoa takatifu. Mzingatie vizuri, nimesema, sikusema tu ndoa nikaishia nukta. Nikasema na ndoa takatifu, kwa sababu ndoa ni wito. Ndoa ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu amepewa mojawapo ya miito yake, wito wa ndoa. Wito ambao unampa jukumu na heshima ya kushiriki katika kazi ya uumbaji ya Mungu. Kwa hiyo watu wa ndoa wanao wito mzito, wito ambao niseme unajengwa juu ya mihimili ifuatayo. Kwanza, mhimili wa upendo. Wanaofunga ndoa hawapokeani kama watumwa, bwana na mtumwa, bali wanapokeana kama watu wanaopendana. Na huo upendo nao ni zawadi ya Mungu kwetu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. Muhimili wa pili wa ndoa ni umoja. Wanaofunga ndoa wanafunga ndoa kama mume mmoja na mke mmoja. Hiyo ni ndoa ya Kikristo, hiyo ni ndoa ya Kikatoliki. Sio ndoa ya mume mmoja, mke mmoja na nyumba ndogo. Mume mmoja na mke mmoja kwa maisha. Kwa kuwa hawa wanaofunga ndoa wanapewa pia wito wa kutakatifuzana, wa kuleana, wa kusaidiana, wa kukamilishana. Muhimili wa tatu ni uaminifu. Mume anaitwa awe mwaminifu kwa mke wake, na mke anaitwa awe mwaminifu kwa mume wake. Muhimili wa nne ni udumifu. Mnapofunga ndoa mtatamka maneno haya: na kupokea we fulani uwe mume wangu, naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, mpaka kifo kitutenganishe. Na we mwenza mtu unarudia maneno hayo hayo, na kupokea wewe uwe mke wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, mpaka kifo kitutenganishe. Hakuna ndoa ya Kikristo ya wiki mbili. Hakuna ndoa ya Kikristo ya miezi mitatu. Ni wito wa maisha. Sasa siku hizi Kuna watu wanaoenda kwenye wito wa ndoa kiholela holela, bila uelewa sahihi, bila kujipima ipasavyo, bila kujiandaa kukabili madai na matakwa ya ndoa takatifu. Na ndio maana watu wanaoenda kihivyo, baada ya muda mfupi utakuta anaenda kwa padre, anamwambia padri, ile ndoa yako nimeshindwa. Hiyo ni ndoa yako, sio ndoa ya padre. Ni ndoa ya nani? Sio ya kwangu eh? Ni ndoa ya nani? Ndoa yao wanaofunga ndoa. Sasa hiyo ndoa ambayo mnaikumbatia leo, na nikiwatazama natambua kwamba nyingine ni za kupasha moto. Maanake mmeshaishi pamoja kwa mwendo, leo mnakuja kupasha moto. Mungu awabariki. Hicho mnachokipasha moto mkizingatie kwa kweli.